Katika eneo bunge au katika bunge la kaunti ya Taita Taveta amezungumza kwa mara ya kwanza tangu afisi yake kutangazwa kuwa wazi baada yake kudaiwa kuwa amekiuka kanuni za bunge na kukosa vikao vinane vya bunge. Dorcas anasema amepata agizo la kusitisha maamuzi ya bunge hilo kutoka katika mahakama ya Voi. Akizungumza na runinga ya TV47, mwakilishi huyo wa Ronge ambaye pia ni mwanamke pekee aliyechaguliwa anadai kutimuliwa kwake si kwa haki, akisema ana imani kuwa ataendelea kuwahudumia watu wake hadi mwaka wa 2027.
Ukweli mambo mengi yamefanyika, lakini kile ambacho kinavunja moyo zaidi ni kwamba mama akionekana kwamba ako strong, wanataka kupull card ya zile za zamani kwamba mama hafai kuongea mbele ya wanaume, lakini wanasahau kwamba tukifika bungeni hakuna cha mwanamke ama mwanaume, sote ni viongozi na jukumu letu moja ni kuhakikisha kwamba Taita Taveta County tunairekebisha na tuifanye iwe nzuri kuliko vile ambavyo ilikuwa. Kwa sasa tangu tuwe na purukushani pale bungeni ni kwamba tuko kotini. Tuko kotini kwa sababu inasemekana sijaweza kwenda bungeni zaidi ya vikao vinane, ambapo huo ni uongo. Uongo mkubwa huo. Kwanza ukifika bungeni mimi ndio ambaye napiga kelele zaidi. Sasa niliomba niweze kupewa evidence ya kuonyesha kwamba sijaweza kwenda bungeni, sijapewa mpaka sasa, lakini niliweza kutupwa nje na Deputy Speaker akadeclare kiti yangu vacant. La kwanza kisheria na kikatiba, hana nguvu ya kunifukuza bungeni. Huo ndio ukweli wa mambo.
Yes.
Ambaye anaweza kunitoa bungeni ni yule ambaye alinipeleka bungeni. Ni mwananchi.
Yes.
Mwananchi ndo aliniandika kazi na mwananchi ndo atanifuta kazi. Lakini naweza nikasema kwamba alichukua hatua mkononi ama alichukua sheria mkononi. Ila kwa yote wacha niseme nimemsamehe. Nimemsamehe bure.
Na.